Thinking.
Shika fahamu za watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Hold our thoughts. In Christ's name we pray.
Amen.
Amen.
Siku ya leo tena tupo kwenye Zaburi ya 62
Today, once again, we are in the book of Psalm 62
ambayo tumeendelea kujifunza siku zote,
that we've been learning throughout the days.
na bado tunacheza katika mawazo ya Daudi.
And still we are going through David's thoughts.
Tunaangalia kule juu kabla tujafika aya ya 8.
We are looking before we come to verse 8.
Unajua kwa nini ninawaambia hivi?
You know why I'm telling you this way?
Daudi katika uandishi wake mmesikia akisema Mungu wangu, mmesikia akisema mwamba wangu, mmesikia akisema wokovu wangu.
David in his writing, he's saying, my God, my rock, my salvation.
Kwa hiyo yeye swala la kutumia neno wangu,
So the issue of saying my,
ambayo in English we call it possessive, kumiliki.
kimilikishi.
Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya Daudi na Mungu wake.
So there is a relationship between David and his God.
Kwa hiyo neno wangu wangu linavyotumika, Daudi kabla hajaanza kufanya mahubiri kwa watu wengine,
The issue my, my. Before David he announces the preaching to other people, he's seeking relationship between him and God.
anatafuta mahusiano yeye kwanza na Mungu. Na ndio maana anatumia nafsi ya kwanza umoja.
And that's why using the first persona.
Kwa hiyo niliwaambia nafsi ya kwanza ni connection.
The first persona is the connection.
Kwa hiyo wachungaji wenzangu, kabla tujawahubiria waumini tulionao, neno lazima litubadilishe sisi kwanza.
My fellow pastors, before we preach to our members, the word should change us ourselves.
Kwa hiyo Daudi kabla hajasema enyi watu, anaanza kujiconnect yeye na Mungu.
Before saying you people, he says he connects himself with God.
Muimbaji, kabla hujamwambia mwingine kwamba acheni zinaa, iache wewe kwanza na ndipo uimbie wengine.
And as a singer, before you tell someone commit adultery, you should stop it before you tell it to others.
Mzee wa kanisa, kabla hujafanya jambo kwa wengine, hakikisha wewe umelianzia kwanza.
Church elder, before you do something to others, make sure it has affected you before.
Kwa hiyo tunatembea katika aya ya kwanza mpaka ya 7 kwa sababu Daudi anatumia nafsi ya kwanza.
Now we are going to verse 1 to 7, because David is using the first person.
Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kitu cha kuangalia sana.
It's something that we should really look out for.
Kwa hiyo Sabato nafikiri ndipo tutaingia kwenye 8 moja kwa moja.
On Sabbath, we will go to verse 8 direct.
Sasa hebu tuone kidogo.
Now let's see a bit.
Kuna neno leo nataka tujifunze.
There's a word I want us to learn.
Leo somo letu linasema kimbilio langu.
Our sermon is entitled, My Refuge.
Na neno kimbilio langu limeandikwa katika stanza ya 7.
And this word is found in verse 7.
Anasema kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu,
My salvation and my honor depend on God.
mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ni kwa Mungu.
He is my mighty rock, my refuge. On God.
Kwa hiyo anaposema neno kimbilio langu,
When he's saying my refuge,
hapo ndipo nitakapokaa siku ya leo.
this is where I shall settle for today.
Nini maana ya kimbilio langu?
What is the meaning of my refuge?
Hilo neno hiyo ni nomino.
It is a noun.
Lakini nomino hii inapelekana na kitenzi chake.
It goes along with its verb.
Ni kimbilio kwa sababu kuna kukimbia.
It's a refuge because there is running.
Yaani hauendi taratibu, lazima ukimbie.
You cannot go slow, you must run.
Kwa hiyo unaposoma Biblia, kama neno hili ni kimbilio na kitenzi chake ni kimbia, lazima ujiulize kwa nini anakimbia?
When you're reading the Bible, if this word is the refuge and its verb is running, you must ask yourself, why is he running?
Kwa nini aende sio kwa namna ya kawaida?
Why is he not going in a normal version?
Kwa hiyo neno makimbilio
The word refuge,
lina jambo la kujifunza ndani yake.
it has something to learn within it.
Kuna kitu ninachotaka kuzungumza.
There's something I want to speak.
Kimbilio sio na nomino dhahania.
It's not an abstract noun.
Ni tofauti na kimbilio lile, ni tofauti na jambo ambalo ni dhahania.
It's different from something that is abstracted.
Kimbilio ni swala halisi
A refuge is somewhere real
ambalo Daudi analitaja.
that David mentions.
Kwa nini analitaja kimbilio?
Why does David mention a refuge?
Mungu alitoa maelekezo juu ya habari ya makimbilio,
God gave instructions about refuge.
kwamba nini kinapaswa kufanyika hasa mtu anapokuwa na changamoto.
What should be done when someone is in trouble?
Sasa zamani zile za kale
Back in the days,
kulikuwa na habari ya neno hili kimbilio.
there was a story about this refuge.
Unaposoma vizuri Biblia
When you read carefully the Bible,
katika kitabu cha Hesabu, katika kitabu cha Joshua na katika kitabu cha Kumbukumbu, Mungu alitoa maelekezo ya kwamba mkifika kuna jambo la kufanya.
in the book of Numbers, the book of Joshua, in the book of Deuteronomy, God gave instructions that when you arrive, there's something to do.
Na hivyo watu walielewa jambo hili.
So people understood this thing.
Hii miji ya makimbilio ilikuwa ni nini basi?
What were the refuge cities?
Ilikuwa Ilitokea mtu ameua mtu mwingine, ameua kwa kusudia au kutokusudia, alipaswa aende kwenye miji ya makimbilio, miji ambayo Mungu mwenyewe aliiandaa,
If it was when it happens, someone has killed someone else, intentionally or unintentionally, had to run in these refuge cities. These cities that God had prepared by himself.
ili mtu ambaye amekosea basi ieleweke, kwa sababu kabla ya kwenda,
So whoever has wronged, it should be understood that before going,
cha kwanza alikuwa anapaswa kuwa karibu na mji.
they were supposed to be near the city.
Akishajua amefanya kosa, anakaribia karibu na mji,
After knowing they have done a mistake and near the city,
alafu anaongea kwa sauti wazee wasikie,
should say it loudly and the elders should hear that I have done it wrong.
anasema mimi nimefanya kosa. Kwa hiyo wazee wanamruhusu kuingia kwenye mji huo.
The elders allow him to go into the city.
Kwa hiyo baadaye shauri lake linasikilizwa.
Then after the complaints are submitted and listened, if he has done it wrong,
Kama amefanya makosa alipaswa atolewe auawe, lakini kama hajafanya makosa alipaswa akae humo.
should be taken out and being killed. But if he has done nothing wrong, he was supposed to stay there.
Na humo ndani haikuwa jambo la kawaida.
And inside the cities, it wasn't something normal.
Alipaswa akae kwa utulivu kwa sababu amefanya makosa.
He was supposed to settle in obedience because he has committed wrong.
Lakini kuna jambo la ajabu kidogo ambalo lililokuwa linatokea, ya kwamba ukiwa kwenye mji wa makimbilio kuna jambo unapaswa kufanya.
And something surprising and unique that was happening. But when you are in the refuge cities, there's something you are supposed to do.
Wacha tusome kitabu cha Hesabu kidogo.
Let's go in the book of Numbers.
Hesabu 35
Numbers 35,
aya ya 25.
verse 25.
35:25.
35:25.
Juu ya mji wa makimbilio, nini kilichopaswa kufanyika?
About the refuge cities. What was supposed to be done?
35:25.
Number 35, verse 25.
Biblia ina maneno haya inayasema, na nao mkutano utamwokoa yule
The Bible reads, the assembly must protect the one
aliyemuua mtu na mkono wa mwenye kutwaa kisasi,
accused of murder from the avenger of blood.
kisasi cha damu.
Avenger of blood.
Tena mkutano utamrejeza katika mji wake wa makimbilio
And send the accused back to the city of refuge to which they fled.
aliyokuwa anaukimbilia, naye atakaa humo hata kifo chake kuhani mkuu
The accused must stay there until the death of the high priest,
aliyepakwa mafuta kwa mafuta matakatifu.
who was anointed with holy oil.
Kwa hiyo mtu akitokea amefanya kosa,
So if someone happens to have done something wrong, was supposed to surrender themselves, run into the refuge city.
alipaswa ajisalimishe, akimbilie kwenye mji wa makimbilio. Kwa hiyo huu mji ulikuwa ni mji ambao watu ambao wamefanya makosa walipaswa kukimbilia.
So these cities were the cities that the people who have done wrong were supposed to run to.
Ulikuwa ni mji wa pekee sana, kwa sababu ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na matarajio makubwa kwa watu wa Mungu.
They were very peculiar cities because had hold high expectations for people.
Yaani ulikuwa ni mji wa ulinzi kwa watu wa Mungu.
It was a protecting city.
Mtu aliyekuwa anaenda hapo alipata amani na kufarijika, kwa sababu mnajua wana wa Israeli wakifanya makosa walipaswa kuuawa.
They had peace and comfort. Because you know the Israelites, after they have done wrong, they were supposed to be killed.
Waliweka sheria ya jino kwa jino, waliweka sheria ya jicho kwa jicho.
They had strict rules of a tooth to tooth, eye to eye.
Kwa hiyo anayetenda vibaya anapaswa auawe.
Whoever's done it wrong has to be killed.
Kwa hiyo Mungu akaweka mji wa makimbilio.
So God has kept it in the refuge cities.
Aliipanga miji sita ya makimbilio ambayo ilikaa kwa kila kona ya makimbilio, ili asipatikane mtu atakaye kufa kwa kosa.
He made 6 cities. They stay in all parts of it. So there may be no one who died because of something wrong.
Kwa hiyo Mungu alitengeneza mazingira ya makimbilio.
So God created environment for refuge.
Kwa hiyo ukisikia neno makimbilio, ilikuwa ni miji ya ulinzi, lakini ilikuwa ni mji ya kutia faraja.
When you hear somewhere called refuge, they were refuge of protection. They were cities of comfort.
Ilikuwa ni miji ya kuokolewa watu wanaopitia changamoto.
They were deliverance from oppression.
Ilikuwa ni miji ya matumaini.
They were from hope and trust.
Kwa hiyo Mungu alitengeneza mazingira hayo ili watu wake wasije wakaangamia.
So God created this environment so his people might not be lost.
Ilikuwa miji kama sita hivi.
There are 6 cities.
Ukisoma kitabu cha Joshua sura ya 20,
When you read in the book of Joshua chapter 20, he mentions this city.
anataja miji hii aya ya kwanza mpaka ya 9.
Verse 1 to 9.
Utagundua kuna mji ulikuwa unaitwa Kedesh, kulikuwa na mji unaitwa Shekemu, kulikuwa na mji unaitwa Hebroni, kulikuwa na mji unaitwa Bezer, kuna mji ulikuwa unaitwa Ramoth, kulikuwa na mji unaitwa Golani.
You will know there was a city called Kadesh. There was one called Shechem. One was called Hebron. Another one was Bezer. The other one was Ramoth. Another one was Golan.
Hiyo miji yote ilikuwa inafanyika hivi.
These were all the cities.
Kwa hiyo wauaji walikuwa wanaenda hapo ili kupata matumaini.
So people are going this area. So to have hope.
Lakini zingatia neno moja, walikaa humo ndani na kuna mambo yalipaswa yasifanyike.
But remember one word. They stayed in there. And there were things that were not supposed to be done.
Mmoja hawakuruhusiwa kurudi tena.
They were not allowed to Go back again until the priest dies.
mpaka kuhani afe. Tena kuhani mkuu.
The holy priest.
Hapo kuna theology kubwa.
There is a huge theology here.
Kwa nini kuhani mkuu?
Why the holy priest?
Tendo la kungoja mpaka kuhani mkuu afe
The act of waiting until the holy priest dies had a huge theology behind it.
lilikuwa na theology kubwa sana. Na ndipo tunaposema ukiondoa agano la kale,
This is why we say when you remove the Old Testament, the New Testament will be in trouble.
agano jipya litapata shida. Yaani agano la kale na jipya wanapatana.
The Old and New Testaments, they agree, and
Kwa hiyo theology ya makimbilio ilimuunganisha kuhani mkuu.
the theology of refuge cities connected the holy priest.
Kuhani mkuu akifa, kosa la mtu aliyeua bila kukusudia lilifutwa, na alipaswa kurudi nyumbani kwa sababu kuhani mkuu amekufa.
Once the holy priest dies, the sin of someone killing without intending it was, and they were supposed to go back home because the holy priest is dead now.
Kwa hiyo ndicho kilichotokea, na ndio maana Waebrania sura ya 10 aya ya kwanza anasema yaliyotendeka hapo zamani yalikuwa ni kivuli cha mambo halisi.
So this is what was happening. And this is the reason why Hebrews chapter 10, verse 1, it says, whatever was done in the long time, they were just a shadow of the real thing.
Kwa hiyo mji wa makimbilio kumuunganisha na kuhani mkuu ilimsonda Yesu Kristo,
So the refuge city, connecting it to the holy priest, manifested Jesus Christ.
ilimaanisha kifo cha Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni kuhani mkuu.
Manifested the death of Jesus Christ. Because he is the holy priest.
Sasa kama wale zamani waliua, kama wale zamani walifanya makosa, kama wale zamani walimwaga damu, na sababu hiyo ikawafanya waende mji wa makimbilio, na waliokolewa mpaka kuhani mkuu afe.
And if these people in the long time were killing, if they did it wrong, if they made blood, they shed blood. And this was the reason why they ran to the refuge cities. And they were saved until the holy priest died.
Na Biblia inamuita Yesu ni kuhani mkuu.
And the Bible calls Christ as the holy priest.
Na ndipo ujasiri ulionao wewe, wale ndio walifanya makosa, wale ndio waliua.
And this is the confidence that you have. They are the ones who did the mistake. They are the ones who killed.
Hivi niulize leo hii, wale ndio waliua,
May I ask today? They are the ones who killed.
sisi hatuui leo?
Don't we kill today?
Hatufanyi makosa leo?
Don't we do wrong today?
Na kama tunafanya makosa, unajua Daudi anajua anaposema Mungu wangu ni kimbilio langu,
And if we do wrong, you know, David knows. When he says, the Lord is my refuge,
amesema kwanza Mungu ni mwamba wangu,
my God is my rock, my salvation, my refuge.
Mungu ni wokovu wangu, na Mungu ni kimbilio langu. Anasema kabisa mimi ninajua nina Mungu ndio, lakini hata kama nimekosea najua Mungu atanitetea, kwa sababu sikimbilii makimbilio ya kawaida.
He said that I have God, yes, I know. Even when I've done wrong, I know God will defend. Because I'm not running into another thing.
Ulinzi ninaotaka upo kwa Mungu, matumaini ninayoyataka yapo kwa Mungu.
The protection that I want is within God. The hope that I want is within God.
Kwa hiyo badala ya kukimbilia miji ya kawaida ili niweze kupata ulinzi, Mungu wangu ni kimbilio langu.
Instead of running in the normal cities, so I can have protection, my God is my refuge.
Kila mtu aseme Mungu ni kimbilio langu.
Everyone should say, my God is my refuge.
Mwambie jirani, Mungu ni kimbilio lako.
Tell your neighbor, my God is my refuge.
Swali ninalokuuliza mchana wa leo, God is your refuge.
So the question I'm asking you this, Mungu ni kimbilio lako?
Are you sure Jesus is your refuge?
Je, una uhakika Yesu ndio kimbilio lako?
Kama unazungumza kwa maneno, hivi ndivyo unavyoishi wewe?
If you're speaking with your words, is it truly this how you live?
Mbona ukipata shida hauendi?
Do you see how yourself when you get in trouble?
Mbona ndoa ikiwa ngumu hauendi?
When the marriage becomes difficult, why don't you go?
Mbona masomo yakiwa magumu hauendi?
When studies become difficult, when children become difficult to deal with, why have you depended on yourself?
Mbona watoto wakiwa wagumu hauendi? Mbona umejitegemea mwenyewe na unakiri ya kwamba Yesu ni kimbilio?
And you agree that God is your refuge.
Kwa nini usideke kwa Yesu?
Why don't you settle into God?
Kwa nini usijiachilie kwa Yesu?
Why don't you settle into Jesus?
Kwa nini usiende kwenye kimbilio?
Why don't you go into your refuge?
Unang'ang'ana mwenyewe na mambo yako, utakufa na mambo yako, dunia itakuua.
You struggle all alone with your things. You shall die with your stuff. The world shall kill you.
Wewe nenda kwa Yesu, wewe kimbilia kwa Yesu.
Go to Jesus. Run to Jesus.
Yesu hana baya, Yesu hana kipengele.
Jesus has nothing wrong. Has nothing.
Kipengele ulete wewe.
You just bring your own trouble.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unajua Yesu hana kipengele bwana.
You know, Jesus does not have any trouble.
Kipengele ulete wewe.
You have your own troubles.
Yaani yule mzee hana baya, yule mzee hana noma.
That man doesn't have any problem. Doesn't have any.
Yaani Yesu yuko pale.
He's there.
Sasa swali moja ninalotaka kusema, kama Yesu Kristo anasema, Biblia inasema ni mpaka kuhani mkuu afe ili wadhambi wote waliokuwa wamefanya makosa
Now a question that I want to say. If the Bible says, is until when the holy priest dies, so all the sinners who have committed
waweze kuokolewa.
to be saved.
Makosa yale walioyafanya watu
The troubles or problem that they cause these people,
leo tunayafanya kwa kisasa.
we do them modernly.
Unajua wauaji wako wengi.
You know, killers are of a different types.
Binti mmoja alinifuata
One lady came to me,
akaniambia, Pastor,
told me, Pastor,
naomba tumshukuru Mungu.
we thank God.
Akasema tumshukuru sasa.
I said, let's thank him.
Nikauliza tunamshukuru kwa nini?
What are we thanking him for?
Akasema mambo aliyotenda Mungu kwangu
The Lord has done to me.
siwezi kueleza.
I cannot explain.
Amenitendea miujiza.
So marvelous.
Kama singekuwa yeye nisingekuwa hapa.
If it wasn't for him,
Nikamwambia ni kweli binti yangu nini?
What is it?
Akasema mwaka huu uliopita
The last year
ameniokoa na kifo.
saved me from death.
Nimetoa mimba nne.
I aborted 4 times.
Yaani lesoni moja ikitoka inatoka na mtoto mmoja.
Once a quarterly it comes with a single pregnancy.
Yaani lesoni ya pili ikitoka
When the second quarterly comes out,
inatoka na mtoto mmoja.
comes for the second child.
Hivi huyo sio muuaji?
Is this not a killer?
Hapaswi kukimbilia mji wa makimbilio?
Should this person not run into the refuge cities?
Mbona wauaji ni wengi?
Why there are so many killers?
Unajua tunarudia rudia maneno hapa.
You know, we are repeating same words here.
Unajua wanaowashauri hata kutoa mimba mabinti ni hawa vijana.
You know, the ones who are advising these ladies to abort are these youth, young men.
Na unajua huyu binti alizuia mwalimu wake wa kwaya asifunge ndoa
You know, this lady prohibited his choir,
kwa sababu mimba zile nne ni za mwalimu huyu.
these 4 pregnancies for one.
Alafu leo anabadilisha, anataka achukue binti mwingine ambaye hajawahi kumpa mimba.
And today he wants to marry another lady who was never impregnated.
Wauaji wako wengi.
The killers are so many.
Wauaji wako wengi.
The killers are so many.
Hali ya kiroho ni mbaya sasa.
The spiritual situation is very bad.
Unajua hali ya dunia imewateka Wasabato.
You know, the world pressures have taken over the Adventists.
Na unajua Wasabato tumebaki na msimamo wa dini.
Now the Adventists have just remained the religious standing.
Mtu anakuambia tunaitunza Sabato.
Someone tells you, I'm keeping the Sabbath.
Sabato yenyewe haitunzi.
The Sabbath itself does not keep it.
Asubuhi anavaa nguo za moto.
In the morning dresses the holy, the hot clothes.
Yaani nguo ni za moto, amevaa nguo za moto.
The hot clothes.
Nikisema nguo za moto mnanielewa vizuri?
You understand when I say hot clothes?
Nguo za moto mnazijua?
Hot clothes. Do you know them?
Si zimenyoshwa na bado zina moto, amekuja nazo kanisani.
The iron, they are still hot and they have come to
Na amepika hiyo asubuhi na anasema yeye anatunza Sabato.
They have cooked that morning and they are keeping the Sabbath.
Na yuko hapa anafanya biashara, yuko hapa.
They are doing business and they are here.
Lakini akimuona wa Jumapili anasema huyu ni mnyama.
They are calling the animals of the Sunday.
The beast.
The beasts.
Sasa haya jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna mtu nataka kuzungumza naye hapa.
There's someone I want to speak here.
Unajua ulimwengu wa leo, wachungaji wenzangu, sio ule wa zamani.
You know, today's world is not the long time one.
Kana kwamba ulimwengu umetushika sana hivi.
The world has taken hold of us.
Unajua zamani, mimi sio wa zamani, kila mtu ana zamani yake.
You know, long time. I'm not from a long time ago, but everyone has it, his long time.
Kila mtu ana zamani yake.
Everyone has their long time.
Mimi nina zamani yangu pia.
I have my long time.
Unajua wa Sabato,
You know, Adventist,
ukirudi mchana
when you come back in the afternoon,
ungesikia wanasema Danieli sura ya 2.
you would have heard them saying, Daniel chapter 2,
Kuna ile sanamu imesimama.
there is the idol,
Statue. Utakuta sanamu imesimama.
the statue
Sanamu ambayo ina kichwa cha dhahabu.
that said a gold head,
Alafu ina kifua na mikono ya fedha, silver.
the chest and silver.
Sio money. It's not you, but I remember I was teaching wanaasa nilipowaambia fedha, wakasema money. Alafu hapa chini hapa
Now, in the down part,
watakwambia tumbo na kiuno hapa
said the stomach and the waist,
kuna shaba,
there's copper,
kopa. Alafu watakwambia hapa chini kwenye miguu hapa, hapa kuna chuma.
And then the legs, there is iron.
Alafu unyayo hapa
In the feet, it's iron and clay.
ni chuma na udongo. Alafu atakwambia unajua kuna Danieli sura ya 7.
There's Daniel chapter 7.
Yule mnyama wa kwanza ni kama simba,
The first beast is like a lion, goes along with the gold head.
anapelekana na kichwa cha dhahabu. Mnyama wa pili ni dubu mwenye mbavu tatu na amenyanyuka upande. Sawa. Mnyama wa tatu ni chui mwenye vichwa vinne.
This is a leopard with four heads.
Ukimuuliza vichwa vinne atakwambia vizuri hawa ni akina atakwambia baada ya mfalme huyu wa Uyunani Alexander the Great, atakutajia kina Lysimachus na Seleucus na Mdogo wangu naona unanielewa vizuri, Pastor Allen ananielewa vizuri hapa.
They'll explain the four heads. After this king, they'll mention all this. He understands.
Lakini leo ni tofauti.
But today is different.
Wasabato walioonekana wanasoma neno
The Adventists who are seen to read the word,
hawasomi tena neno.
they no longer read the word.
Hali ya kiroho inakufa.
Spiritual situation is done.
Na unajua hali ya kiroho ipo sehemu zote mbili.
No, the spiritual situation is on two sides.
Kama uko kiroho kwa shetani,
If you are spiritual to the devil, you will be spiritually too.
utakuwa kiroho kwa Mungu. Wasabato wenzangu, tumemezwa na mtindo wa maisha ya ulimwengu.
My fellow Adventists, we are swallowed with the worldly style of life.
Hivi utazungumza nini
What shall you say?
hiki?
This generation,
Hivi unajua
do you know
kuna Wakristo wanajiuza.
there are Christians that do prostitution?
Hamwezi kunielewa.
You won't understand me.
Siku moja
One day,
mchungaji mmoja
one pastor,
alikuwa anaendesha gari.
he was driving a car.
Alipofika mahali
When he reached somewhere,
akasimama.
he stood there.
Kumbe ilikuwa ni kona mbaya.
There was just a bad corner.
Akaja mdada
Came a lady
akamwaga nywele.
who
Akamwaga nywele.
through the hair.
Akamwaga nywele.
Through the hair.
Pasta aliposhusha kioo,
When the pastor dropped the mirror,
yule dada akamtoka maneno akasema, mimi ni wa leo leo, mimi yani niko sawa.
I'm new.
Yani anauza kama anauza ndizi na matikiti.
He's selling like he's selling bananas and watermelons.
Pasta alipomwangalia vizuri,
Pastor looked carefully.
mwenye akili na afahamu,
May whoever has a right mind understand.
kumbe ni mshiriki.
Is a church member.
Nawaambia habari za Wadive.
I'm telling you the news of the Adventists.
Unajua pasta akamwambia, yani asubuhi unikute ofisini.
In the morning, meet me in my office.
Utazungumza nini leo?
What shall you say today?
Unajua mchungaji, wachungaji nisikilizane vizuri.
Listen to me carefully, Pastor.
Kesi inakuja kwa pasta.
A case comes to the pastor.
Kijana wa kiume
A male son
analalamika, mke wangu anataka nimwingilie kinyume na maumbile,
complains. My wife wants me to go contrary.
na amesema nisipofanya hivi ataenda kugawa nje.
If I don't do this way, she'll go out.
Hivi unajua tunahangaika na watu ambao wanazungumza maneno hawako tayari kwenda.
Do you know that we are being troubled with people? They are speaking the word, they are not ready to go.
Wakati huo msalaba uko tayari.
At that time, the cross is ready.
Unajua ulimwengu wa leo umeenda mbali.
But today's word has gone too far.
Utazungumzia wapi vijana ambao wanakesha wanaangalia pornography?
You shall speak of what people, the young men who take all night looking at.
Wana data na wanaangalia mikanda ya porno.
They are looking at pornography videos.
Na kuna watu wako hapa wako addicted.
And there are people here very addicted.
Yaani wameenda mbali.
They have gone too far.
Hata wakipiga magoti tuombe, zinazokuja kichwani ni picha za pornography.
Even when they kneel down, what comes in their minds, pornographic pictures.
Watu wa namna hiyo hawawezi kuwa kiroho.
Kind of people shall not grow spiritually.
Hauwezi kuwa kiroho.
Shall not grow spiritually.
Na unajua ulimwengu wa leo umeenda mbali.
You know that today's world has gone too far.
Hivi kweli ukiscroll YouTube, ukiscroll Facebook, utapita picha tatu hujaona mapenzi yamezungumzwa.
Will you go 3 pages without seeing love songs?
Ukienda TikTok, ukifungua utashindwa kuona picha
When you open TikTok,
za uchi zinazungumzwa.
won't you see the naked pictures?
Advertisement ni mambo ya anasa.
The advertisement is pleasurely things of the world.
And we are there.
Na tuko pale.
Tuko hapo.
We are there.
Haya, tutoke hapo.
Let's live there.
Wangapi ambao ukimuita kijana njoo hapa,
How many, when you call a young man, come here,
imba wimbo wa Kristo,
sing a hymn?
hawezi, lakini mwambie kuimbia wimbo wa Diamond Platnumz.
Cannot sing. Sing a song from Diamond Platnumz.
Na wanaona ni hali ya kawaida.
And they see it's a normal thing
Yaani unajua kuna mtu ambaye wimbo wa Wasafi ukiimbwa
that Wasafi song being sung.
anaguswa kabisa,
They are really touched.
alafu ukiimbwa tuonyeshe Yesu
When they sing Tuonyeshe Yesu, is touched also.
anaguswa pia. Kwa nini wewe ni double agent?
Why are you a double agent?
Yaani akilala wimbo wa Wasafi unamgusa,
When he sleeps, Wasafi song touches him.
alafu akisikia tuonyeshe Yesu, kumjua Yesu ni zaidi ya kufafanua, vyote vinamgusa pamoja.
When they also hear the song, they both touch him.
No, thank you.
Na unajua kuna watu hapa simu zingekuwa zinabatizwa tungezibatiza.
If phones were being baptized, we could have baptized them.
Mambo yaliyoko kwenye simu ni mazito.
The things in their phones are so heavy.
Pornography zipo kwenye simu.
Pornographs are full in the phones.
Nyimbo za dunia zipo kwenye simu.
The earthly songs are full.
Unajua hakuna mtu usidhani kanisa linapokuambia kijana usiangalie pornography.
You know, when the church tells you don't watch the pornography,
Hakuna mtu atakayeangalia pornography asiishie, yani ukiangalia pornography lazima utaishia mahali.
you must end somewhere when you watch the pornographic videos.
Moja, kama hautamtafuta kahaba ulale naye, utamtafuta binti utalala naye.
If you don't look at a prostitute, and you shall find a lady and lay.
Kama hautapata kitakacho kufuata ni kujichua.
You shall do masturbation.
Na hiyo jambo limekuwa mgogoro.
And this thing has become a conflict.
Pastor Allen, unakumbuka wakati tunafanya Christian Ethics,
Pastor Allen, you shall remember when we were doing Christian ethics,
mimi nilifanya research ya masturbation.
I did a research of masturbation.
Tukaangalia na ukaangalia kwenye ulimwengu wa Kikristo, sio kwa wanaume, sio kwa wanawake.
We looked in the Christianity life, not in men or women.
Siku hizi kuna vitu vinaitwa sexy toys.
There are things called sex toys.
Wanaleta uume bandia, wanaleta uke bandia.
They are bringing fake penis, bringing fake vaginas.
Unajua, sikilizeni wachungaji,
You know, remember pastors, there is sin.
kuna dhambi, kuna makosa,
There is a mistake.
iniquities.
Iniquities.
Alafu we have evil ambayo ni uovu, yani sin, iniquities and evil. Kwa hiyo dhambi, makosa na uovu. Alafu kuna current issues.
There are mambo yanayoendelea.
Kwa hiyo current issues, kuna vitu ambavyo wakati fulani huwezi kujua.
There are things that you won't know.
Kuna watu ambao wanaendelea na mambo mengi hapa.
There are things that are going on a lot here.
Wapendwa, nataka nitangaze kama Bwana ishivyo, kuwa Mkristo hauwezi ukawa no man's land.
Brethren, I want to announce today, being a Christian,
Yani unajua ukienda kwenye mpaka wa nchi, kuna ukifika mahali sio Rwanda, sio Tanzania, panamilikiwa na Umoja wa Mataifa, inaitwa no man's land, sehemu ambayo haimilikiwi na mtu.
when you go in the border of a country, there's somewhere it's not Rwanda, not Tanzania. It's called no man's land. It's owned by the United Nations.
Ukristo sio 50 kwa 50.
Christianity is not 50-50.
Wewe kama haunuki unanukia.
If you're not being false smelling,
Kama sio Mkristo wewe ni mpagani, hata kama unashinda kanisani.
if you are not a Christian, you are a pagan, even if you take all the time in church.
Sikilizeni wapendwa, katika jina la Yesu.
Listen, brethren, in Christ's name.
Ni kweli tumefanya makosa.
It's true we've committed wrong.
Ni kweli umefanya abortion.
It's true you've done abortion.
Ni kweli unafanya masturbation.
It's true you're doing masturbation.
Ni kweli umekuwa addicted na nyimbo za dunia.
It's true you're addicted to earthly songs.
Ni kweli umevutwa na mambo ya duniani.
You're pulled away with the earthly words things.
Utazungumzia nini kuhusu mpira na Wasabato?
What shall you say of football and Adventists?
Na unajua mtu anachukulia kawaida.
And you know, think people take it easy.
Hivi unajua hamu walionayo watu kwenye mpira,
Do you know the urge that people have in football?
hiyo hamu ingehamia kiroho tungekuwa mbali sana.
If that urge was spiritually invested, it would have been too far.
Yaani we muite kijana hapa,
So call a young man.
mwambie Paulo
Tell Paulo is from where.
ni mtu wa wapi, alafu muulize Pacome
Tell Pacome is from where.
ni wa wapi. Unafikiri wapi majibu yatatoka?
Do you know where the answer shall come? To Paulo or Pacome?
Muulize mtu Mama White ni nani,
Tell someone who is Mama White
alafu muulize Zari the Boss Lady.
and ask who is Zari the boss lady.
Unajua hiyo hali sio ya kawaida, nataka niwaambie.
You know, this is unusual.
Imetokea tumebaki kama makopo.
Has remained as empty vessels.
Na mtu ukimwambia anahisi kama, sikiliza, we are in the battle.
You know, you tell someone, we are in the tupo katika vita.
Kwa sababu hali ya kiroho inashuka
Because the spiritual situation drops.
na mambo mengine yanapandikizwa.
All things are being implanted.
Hatutaingia mbinguni kwa sababu unaitwa Msabato.
We shall not enter heaven because we are called Adventists.
Utaingia mbinguni kwa sababu ni Mkristo, kwa sababu unamkiri Yesu na ni Bwana wa maisha yako.
You shall enter heaven because you are a Christian. Because you claim Jesus as the Savior of your life.
You must change your direction.
Lazima ubadilishe mwelekeo wako.
You must change your attitude.
Lazima ubadilishe mtazamo wako.
You must believe in Jesus.
Lazima umwamini Kristo.
Lazima ubadilishe mtindo wa maisha
You must change the style of life.
katika jina la Yesu Kristo.
In Christ's name.
Wapendwa, katika jina la Yesu, mivuto ya dunia imetushika mno.
Brethren in Christ, the attraction to the world has pulled us.
Unajua nilisema hapa, kuna mtu asubuhi akiamka,
You know, I said, that someone could have woken up in the morning.
kabla ya kuomba lazima awahi Facebook,
Before praying, they must hurry to Facebook.
na yuko hapa ananisikiliza.
And there's someone listening.
Kabla hajaomba anataka aangalie status aliyoiacha imeview watu wangapi.
Before praying, they want to see how many people viewed the status he or she posted.
You are not safe.
Hauko salama.
Yaani Mungu wako amekuwa ni status.
That your God has been status.
Kwa nini usimshukuru Mungu?
Why don't you thank God?
Kwa nini usiwe na mimi jamani, unajua sisemi Facebook ni dhambi.
I'm not saying that Facebook is a sin.
Sisemi YouTube ni dhambi.
I'm not saying YouTube is a sin.
Msinikremu basi, sisema WhatsApp ni dhambi.
Not quote me wrongly that WhatsApp is bad.
Lakini unaitumiaje hiyo mitandao ya kijamii?
How do you use the social networks?
What are you posting there?
Una posti nini?
Unaangalia nini?
What are you watching?
Nini unachokiona?
What do you see?
Hali yako ya kiroho ikoje?
How is your spiritual condition?
Katika haya mambo ya maendeleo ya sasa, hali yako ya kiroho ikoje?
At all this globalized world, what is your spiritual situation?
Lakini wapendwa, sikilizeni niwaambie.
Brother, let me tell you something.
Najua kwa kweli kuna watu wapo katika hali mbaya.
I know there are people in very bad situations,
Lakini kama wale ndugu zetu wa zamani
like our older fellows
ambao walikimbilia kwenye makimbilio,
that rent the refuge cities.
bado tungali nafasi.
We still have a chance.
Kuhani mkuu amewekwa msalabani.
The holy priest is on the cross.
Yesu Kristo amewambwa msalabani.
Jesus Christ is unto the cross.
Na yeye amekufa kwa ajili yako.
And he has died for you.
Yeye amekufa kwa ajili yako.
And he has died for you.
Yeye anataka wewe ubadilike maisha yako.
He wants you to change your life.
Hivi unajua kuna watu wanakunywa pombe na wako hapa.
Do you know some people are taking alcohol and are here?
Siku moja Pasale, unakumbuka tuligawa vitabu kwa makahaba hapa Moshi.
Do you remember we distributed these evangelist books to the prostitutes?
Na nafikiri tunapanga kugawa tena.
And you know we are planning to distribute them again.
Hivi vilivyopatikana tutajikataa, tutaenda pale.
We shall live and go there.
Sasa nilipotoka hapa nikaenda huko NGBF.
When I went to NGBF, we gave a contribution for books.
Tukachangisha vitabu. Nikamwambia Bwana, kuna mtindo mzuri niliupata kule Moshi.
You know, I had a good style from Moshi.
Twende tukafanye.
Let's do it.
Kwa mimi nikala zangu raba,
I put on my rubber,
nikapiga zangu jeans, nikatupia t-shirt, nikapiga zangu cap, afu nikatupia begi.
had a jeans, had a t-shirt. There was a cap on me. Then I had a small bag.
Alafu nikajikataa.
Then I went.
Unajua kuna baadhi ya mambo lazima ubadilishe style.
There are things you must change your style.
Kwa nikawa na bang na hang na chang, unaona bwana.
So it's banging, hanging, chain.
Naendelea zangu kwenye mission ya Yesu Kristo.
And I was going the mission of Jesus Christ.
But in different context.
Lakini kwa namna tofauti.
Kwa mimi nikajikataa zangu pale unajua.
So I went.
Unajua huyu mzee ndio tulikaa naye hapa tukabuni hiyo mbinu.
You know, we sat with this older man.
Na unakumbuka kuna mzee yule wa Moshi Central alitukanwa tulipoingia kwenye misha hapa.
You know, there's a certain elder was abused.
Eti tulienda hapa Moshi, tulipoenda yule mzee akajifanya kiherehere akasema Bwana Yesu asifiwe.
That elder,
Mama, mama.
he said, praise the Lord.
Mambo yaliharibika, walimtukana sana.
Things were destroyed. They abused him a lot.
Kwa hiyo pale mimi nikawa zangu nimejikataa.
So I went there.
Nilipojikataa,
When I went there,
nikamtafuta Taita kwa sababu wale wadada walikuwa wanajiuzia bar.
so they were doing prostitution at the bar.
Kwa nikamuuliza tajiri pale.
So I asked the boss.
Nikaingia pale, nikamwambia wewe mwanangu vipi?
So I got in. Said, how are you?
Nikamwambia mishe zinaendaje?
How are things doing?
Unyama unyama. Nikamwambia unyama unyama. Unaona bwana. Kwa basi mimi mwanangu nimetia timu hapa.
So I have come here.
Na mishe nataka tuicheki tuichonge pamoja.
There's a deal I want us to do.
Afu akagonga gwala bwana.
Gave
Gonga gwala. Yep. Alipogonga gwala
After he did that,
kaambia hiyo, tukasema basi mimi nina misha hapo unajua.
I have a mission.
Sasa jamaa akawa na wasiwasi.
He was worried.
Nikatoa kepu nikamwambia unajua mimi ni pastor.
I kept the cap off and said, you know, I am a pastor.
Akaniambia haiwezekani hapa hujawahi kuja wachungaji.
Here it's impossible. Pastors have never come.
Nikamwambia mwanangu niamini mimi ni pasteli.
Trust me, I'm a pastor.
Yaani mimi ni pastor kabisa yani unajua.
I'm a real pastor.
Nikachukua simu nikamuonyesha sasa nimekula kodi sasa mambo yangu ya kodi sasa.
I showed him that
Kwa nikamfukunulia nikiwa picha zingine nakata nini mkate namna hii nika scroll pale.
I'm looking nice, that I'm preaching.
Akaniambia mwanangu nimekusoma.
I have understood.
Akamwambia kwa hiyo pasteli una mishe gani hapa?
So, Pastor, what mission do you have here?
Nikamwambia bwana hapa mimi nina vitabu.
So I have some books.
Unajua hao washikaji na wanyamwezi hao na hawa ni nini unajua mamanzi hao.
You know, these friends here,
Hawa wote pamoja na wewe mwanangu lazima twende kwa mshua, mshua anatungoja.
we must go to our father. Our father waits.
Akaniambia kama hiyo mwanangu mshua kabisa anatungoja.
The father waits.
Nikamwambia ni mshua anawaelewa kinoma yani.
The father understands you very much.
Unajua yule mshua katufia wote mwanangu.
He has died for all of us.
Akaniambia basi kama mshua anatungoja haina mbaya mwanangu. Kwa unachotaka?
So what do you want?
Nikamwambia mwambie DJ akate biti.
Tell the DJ to cut the music.
Akakata biti alafu waambie kuna mnyamwezi hapa anataka kuwapanga.
There's someone who wants to talk to you.
Kwa jamaa akanielewa tajiri akaniambia haina mbaya mwanangu. Akamwambia oya DJ Shusha hiyo maneno.
There's no problem. Told the DJ, DJ, drop the music.
Akamwambia mwanangu kuna nini mwanangu?
What is the problem?
Akamwambia mwanangu kuna miujiza.
There is miracles.
Basi wajamaa wote wakawa wametulia pale.
So all they were settled.
Tulikuwa wachungaji watatu.
We were three pastors.
Kwa hiyo nikamwambia bwana, unajua niwaambie watu wangu.
You know what should I tell you, my people?
Nikamwambia unajua mimi ninataka niwaambie.
I want to tell you, I brought you some gifts.
Nimewaletea zawadi mwanangu. Alafu nikatoa bunda la vitabu.
I took a bunch of books.
Pendo lisilo kifani. Alafu nikamwambia unajua kuna mshua pale juu anawapenda sana.
You know, there's a Father in heaven loves you so much.
Unajua watu wakaanza kulia.
No, there are people who started crying.
Nikagawa ile picha ilienda mpaka division.
I went to division.
Mzee Lekundayo tulipiga piga pale picha, mzee akasema hii lazima iende division.
This has to go to the division.
Kwa hiyo nikiwa kwenye mission lakini kwenye namna tofauti.
I was in the mission, but in a different way.
Kwa hiyo nikagawa vile vitabu.
So I distributed these books.
Wakati nataka kutoka, jamaa mmoja akanishika shati.
When I wanted to leave, one guy took hold of my t-shirt.
Akaniambia samahani.
Said, sorry.
Akaanza kulia.
Started crying.
Akasema nikwambie kitu.
Should I tell you something?
Mimi ni mshiriki na sali Mwanza.
I am a church member and worship one.
Na kule ninasali vizuri.
Then I pray really nice.
Lakini nikija huku lazima nipige vyombo pastor.
When I come here, I must take some alcohol.
Akaanza analia, pastor nihurumie.
He was calling, Pastor, have mercy on me.
Nikamwambia Yesu ameshakuhurumia.
Christ has already have mercy on you.
Unajua nataka niwaambie kuna watu wanakesha baa hapa.
I won't tell you there are people taking all the time at bar.
Kuna watu wanakesha kwenye madanguro wako hapa.
Some go in the prostituted area.
Wako mbali kiroho.
They are very fast spiritually.
Kama Bwana ishivyo, badilisha njia.
As the Lord lives, change your way.
Kataa ubaya na anasa katika jina la Yesu.
Refuse these bad things in your life.
Yesu ameweka msalaba.
The Lord has kept a cross.
Msalaba ni kwa maisha yako.
A cross is for your life.
Unajua umeenda mbali kiasi kwamba huwezi kuacha.
You know, you've gone too far that you cannot stop.
Unajua wako wanachuo hapa ambao na wao weekend wanaenda kwenye misele.
They are university students. During weekends, they go these places.
Wanatoka wanaenda kupiga shisha.
They go and take shisha.
Wanatoka wanaenda kuvuta.
They go and smoke.
Wanaenda wanapiga vyombo.
They are going to drink alcohol.
Kuna watu wanadanga na bado wako ndani ya kanisa.
There are people committing prostitution and still in the church.
Na wasii kama Bwana ishivyo.
I urge you, as the Lord lives, it's time to change your ways.
Ni saa ya kubadilisha njia. Msalaba wa Yesu Kristo.
The cross of Christ.
Kuhani wamekufa.
Holy priest has died.
Twendeni tujifiche msalabani.
Let's go and hide ourselves at the cross.
Peleka mambo yako
Take all your things at the cross.
msalabani. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama.
Sin has never left anyone softly.
Hivi we mzinzi,
You who is committing adultery,
we baba mzinzi,
you father.
nisije nikaonyesha kidole huku, nasema hivi, we baba mzinzi.
I should not point here. You father who is committing adultery.
Unajua haya mahubiri ya hivi unaweza ukanyosha mtu akasema pasa ulinisonda. Kwa hiyo nasema hivi, we baba mzinzi,
Pastor, you pointed at me. So I'm saying you, father who is committing adultery.
nipe matokeo uliyopata tangu umeanza kuzini. Yani
Tell me the result that you have since you began committing adultery.
umeongezeka wapi?
What has increased?
Zaidi sana tukisema tupime ukimwi ndio unapata hofu.
Much more when I tell you, let's go and have screening, HIV screening.
Unajua kuna wanaume hata wake zao wakienda kliniki kupima hawataki kwenda.
You know, their father who don't want to accompany their wives when going for.
Hawajiamini tena.
They don't trust in themselves because they are doing rough.
Kwa sababu wanacheza rafu. Waadventista wa Sabato wenzangu, kuhani mkuu amekufa.
My fellow Adventist, the holy priest has died.
Wewe mwenyewe hautaweza.
You alone shall not be able.
Nenda ujifiche msalabani.
Go and cover yourself at the cross.
Nenda ujifiche msalabani.
Go and hide yourself at the cross.
Hii jioni ya leo hii, yeyote anayesema Yesu ni kimbilio langu,
Today's evening, whoever is saying, Lord, you are my refuge,
mkimbie shetani na kazi zake.
run from the devil and his works.
Kubali kubadilisha njia kijana.
Accept changing your ways.
Achana na masturbation kijana.
Leave masturbation, young man.
Achana na pornography kijana.
Leave pornography, young man.
Achana na anasa wewe dada.
Leave that.
Achana na mivuto ya dunia.
Leave with all the worldly pleasures.
Wewe baba, achana na ubaya.
You father, leave all these bad things.
Wapendwa, tutembee twende kwa Yesu.
Brethren, let's walk.
Dhamiria kuwa sawa na Yesu,
The family to be well with Jesus.
utakuwa salama kwa Yesu.
You must be safe with Jesus.
Wakati praise team ikiwa inakuja hapa mbele, naomba niongee na mtu mmoja aliyoko hapa anayeniambia, Pastor, nimeelewa siku ya leo.
When the praise team is coming, may I speak with one person here that says, Pastor, I've understood you today.
Unajua kimbilio sio tu kwamba unakimbia hivi hivi.
You know, someone who is your refuge, it's not you just don't run.
Unakimbilia pale unapohisi hauwezi kabisa.
You run when you feel you can no longer do it.
Unakimbilia dhambi watu wa shetani anapotaka kukuua.
When Satan wants to kill you, this is where you run to Jesus.
Hapo unakimbilia kwa Yesu. Dhamiria wewe mwenyewe.
Decide yourself.
Daudi anaposema Yesu ama anaposema Mungu ni kimbilio langu,
When David says, my God is my refuge, he means this is his personal issue, him with his God.
anamaanisha ni personal issue, ni wewe na Mungu. Unajua kuna watu wanafanya zinaa na mambo machafu kwa sababu ya marafiki zao.
You know that people doing dirty things because of their friends.
Ni company, kuna watu wanaenda kwa company.
The people going with their peer pressure.
Uokovu ni wako.
Salvation is all of your own.
Ni wewe unayepaswa kubadilisha mtazamo.
It's you personally that you have to change your attitude.
Ni wewe unayepaswa kuona mwamba na makimbilio.
You have to see where you run to.
Unajua leo nataka niombe na watu.
I want to pray with people today.
Jambo la kwanza,
The first thing,
yule anayesema apasa, mimi unajua hapa siiti wito kwamba aliyefanya nini.
who is saying, I'm not calling someone who did, I don't know what.
Kama unaelewa kuna mahali hapako sawa,
If you understand that somewhere is not okay, you want to go at the cross.
unataka uende msalabani, msalaba wa Yesu Kristo.
The cross of Christ, the Son.
Kabla waimbaji hamjaanza kuimba,
Before the singers have begun to sing,
kama kuna mtu anasema pastor, kuna mahali hapako sawa, nataka niende kwa Yesu.
there's anyone says there's somewhere something is not okay. I want to go to Jesus.
Yaani nimesikiliza, nimeelewa kuna mahali hapako sawa, na mimi mwenyewe siwezi, nahitaji tu Yesu.
I have listened and understood there's somewhere is not okay. I need God.
Wewe utasimama uje hapa mbele.
You must stand and come forward. You should stand and come forward.
Simama uje hapa mbele. Nataka niombe na mtu leo.
I want to pray with someone.
Na nisikilizeni munielewe vizuri.
Understand me carefully.
Kama wito hujaelewa, subiri makambi yajayo.
If you haven't understood this call, you wait for the coming meetings.
Usifate mkumbo. Kuna mtu mmoja ninayetaka kuomba naye siku ya leo.
There's just one person I want to pray with.
Huyo atatembea, atakuja hapa.
That shall walk.
Kama kuna mahali hapako sawa unataka kurekebisha na Mungu juu ya haya niliyoyazungumza,
There's somewhere you want to reconcile.
take confidence, stand yourself, march out in the name of Jesus.
Chukua hatua, sogea mbele.
Kuna mtu ninayetaka kuomba naye siku ya leo.
There's someone I want to pray with.
Unajua siiti maelfu, naita mtu mmoja ambaye anajua kwa kweli kuna mahali nataka nirekebishe na Mungu.
I'm not calling 1,000 people. I'm just calling one person. That there's somewhere I want to reconcile and make up with God.
Nataka nirekebishe na Mungu wangu aliye hai.
I want to make it up with the whole living God.
Wewe tembea kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu unajua unayoyapitia.
So walk in confidence and come. Because you know what you are going through.
Yesu Kristo ni kimbilio lako.
Christ is your refuge.
Usikae na ubaya na dhambi.
Do not stay with sin and evil.
Yale yaliyokushinda mpe Yesu.
All that have troubled you, give them to Jesus.
Rekebisha kwa jina la Yesu.
Reconcile with God.
Naita mtu mmoja aje hapa
I am calling one person to come here
ambaye anataka tuombe siku ya leo.
that I want us to pray together.
Unajua unayajua maisha yako.
You know your life.
Unajua niwaambie kitu?
I want to tell you something.
Hapa kila mtu anajua hali yake.
Everyone here knows their situation.
Unajua tuachane kuzuga tukiwa kanisani.
Let's not pretend when we are in the church.
Tukikutana hapa tumevaa sare, wote ni watakatifu.
When we come here having uniforms, we are all holy.
Lakini maisha yako ya ndani unayajua wewe mwenyewe.
But your internal life is all that you know alone.
Hivi unajua Yesu akija leo
When Christ comes today,
akasema Wasabato nataka twende mbinguni,
says Adventists, let's go to heaven.
lakini nimegundua kuna mtu ana dhambi.
But I've discovered there's someone who here.
Kila mwenye dhambi na aache dhambi yake.
Whoever is with sin to should forsake.
Unajua ukipiga magoti hautaanza na Mungu wa Daudi na Yakobo.
When you kneel down, you won't begin with the God of David.
Utaenda direct kwenye target kwa sababu unajua hali unayopitia.
You will go direct because you know your current situation.
Kwa hiyo wewe mpe Yesu maisha.
So today, surrender your life unto Jesus.
Wewe surrender kila kitu ulichonacho.
Surrender your everything that you have.
Yeye Yesu atarekebisha.
He shall make them right.
Ni kweli ulitoa mimba, lakini anasema tazama, mambo yamekuwa mapya.
It's true that you aborted. But he says, things are now all right.
Ni kweli ulikuwa addicted na pornography,
Why should I be addicted to pornography?
lakini Yesu Kristo anaweza kurekebisha.
Christ can make it right.
Ni kweli ulikuwa addicted na masturbation.
It's true that you are addicted to masturbation.
Ni kweli ulikuwa wewe unafanya mambo mazito.
You are doing heavy things.
Ni kweli wakati fulani ulikuwa unakunywa pombe.
There are times you are drinking alcohol.
Ni kweli wakati fulani ulikuwa unaenda bar na night club.
You are going bars at nightclubs.
Lakini saa imefika ya kupeleka mambo msalabani.
Time has come to take the thing on the cross.
Ni kweli umekuwa addicted na mambo ya mpira.
It's true you are addicted to football stars.
Ni kweli umekuwa addicted na nyimbo za duniani.
You are addicted to the worldly song.
Unajua majina ya wasanii wa ndani na nje.
You know all the singers internally and externally.
Lakini ukiambiwa taja wanafunzi 12 wa Yesu ni mgogoro.
Tell mention the 12 disciples.
You are not safe at all.
Hauko hivyo tena.
You need Jesus Christ.
Unamhitaji Yesu katika maisha yako.
Jesus is our refuge.
Yesu ndiyo kimbilio letu.
Jesus is our rock.
Yesu ndiyo mwamba wetu.
Jesus is our fortress.
Yeye ndiyo ngome yetu.
Jesus is our healer.
Yeye ndiyo mponyaji wetu.
Jesus is our redeemer.
Yeye ndiyo mwokozi.
Jesus is our friend.
Yeye ndiye rafiki yetu.
And once you understand that, you have confidence to go to him.
Na baada ya kuelewa yote haya, unapaswa kuja kwake.
Because the high priest died on the cross on your behalf.
For the holy high priest has died on the cross.
Wapendwa katika Kristo,
Brethren in
Geukie jirani yako muulize, je, umebatizwa?
Baptized tomorrow. Turn to your neighbor, ask them, are you baptized?
Akikwambia bado, mwambie songa mbele kwa jina la Yesu.
They tell you no, tell them march forward.
Nataka mtu mmoja hapa aje hapa mbele.
I want one person.
Wengine walijitoa jana na juzi.
Some people made it come forward yesterday and the other.
Sogeni hapa mbele tuwaone.
So just come forward, let's see you.
Kuwa jasiri, njoo kwa Yesu Kristo.
Confident and come to Christ.
Don't worry, Jesus is there for you.
Yesu yupo kwa ajili yako.
Jesus died for you.
Yesu alikufa kwa ajili yako.
So march out.
Sogea mbele.
I beg you in the name of Jesus.
Ninakuomba kwa jina la Yesu.
Kuna rafiki yuko hapa.
There is a friend here
Anataka kusonga mbele.
wants to march forward.
Why don't you come out?
Why don't you come out?
Why don't you march forward?
Kwa nini usogee mbele?
Jesus is calling somebody
Yesu anamuita mtu mmoja hapa.
ambaye ni wewe.
That is you.
Njoo kwa Yesu Kristo.
Come to Jesus Christ.
Wakati wimbo utakapokuwa tunawimba msalaba wa Yesu Kristo, wimbo nambari 120, tuimbe wimbo huu kwa tafakuri na tafakari kubwa.
When the song shall be sung at the cross, 120. It and thinking while singing.
Msalaba wa Yesu Kristo.
The cross of Jesus Christ.
The high priest died there for you.
Kuhani mkuu amekufa kwa ajili yako.
He is my refuge.
Yeye ndiyo kimbilio langu.
I'm calling young people to come here.
Ninawaita watu kuja hapa.
I'm calling people to march out.
Ninawaita watu mbele.
I beg you in the name of Jesus.
Ninawaomba kwa jina la Yesu Kristo.
As we are singing, I want to invite all of you to stand up.
Nataka wewe tusimame pamoja.
Kwa sababu tunamwimbia Bwana
Because we are crying out to the Lord.
msalaba wa Yesu.
At the cross of Jesus.
Tuseme nini zaidi ya kurudisha sifa na heshima?
What more shall we say than bringing back the praises?
Yesu, tunaomba toba ya ndani ya mioyo yetu.
Jesus, we ask forgiveness from our hearts.
Tafadhali Yesu utusamehe.
Please, Lord, forgive us.
Mbona dunia imetuvuta mbali?
The world has pulled us far away.
Tumekuacha e Mwokozi wetu.
We've left you, our Savior.
Mambo yetu yamekuwa tofauti na unavyotuagiza.
Our things have been different from the way you instruct us.
Wanavyofanya watu wa ulimwengu ndivyo tunavyofanya.
The way the world people do is how we do.
Tafadhali Yesu utuokoe.
Please, Lord, save us.
Utusaidie e Mwokozi.
Help us, oh God.
Maana mambo yamekuwa mengi katika ulimwengu huu.
Because things are so complicated in this world.
Watu tumekuwa addicted na mambo ya ulimwengu huu.
We are addicted with the worldly pleasures.
Tunavyoviangalia vimetuathiri kiroho.
What we've seen is what affects us spiritually.
Tunavyovisikiliza vimetuathiri kiroho.
What we've been listening affects us spiritually.
Mambo ya ulimwengu huu Baba yametufikisha mbali.
The world's things have brought us to space.
Tafadhali Mungu, wewe ni kilio.
Please, Lord, you are our refuge.
Tunajua shetani anataka kutuangamiza.
We know the devil wants to destroy us, wants to kill us, wants to kill all the generation of now, wants to kill all the youth, wants to kill the church.
Tunajua shetani anataka kutuua. Anataka kuua kizazi cha sasa. Anataka wa sasa. Anataka kanisa la sasa. Lakini tafadhali Yesu tupokee.
But please, Lord, save us.
Yesu tafadhali tuokoe.
Please, Lord, save us.
Yesu tafadhali kaa pamoja nasi.
Please, Lord, reside with us.
Tunapousalimisha ubaya,
As we submit the evil,
tunaposalibisha kila namna ya makosa na dhambi,
as we submit all the sin and bad doings,
tafadhali Yesu tunaomba utusaidie.
we ask you, Lord, help us.
Yule ambaye alitanga mbali, yule ambaye hata yakijitathmini analia machozi ya moyo.
The one who went too far. When they evaluate themselves, they cry in their hearts.
Kwa nini Yesu usitusaidie tufute nyimbo za dunia kwenye simu zetu?
Why don't you help us delete the world music in our phones?
Kwa nini usitufanye tutoke kwenye website zinazotupeleka kwenye pornography?
Why don't you take us out of websites that are leading us to pornography?
Yesu, kwa nini usituzuie mikono na namna ya kutenda tusifanye masturbation?
Why don't you prevent our hands to do masturbation?
Ninaomba Baba kwa ajili ya kanisa la sasa.
Please, Lord, for the current church.
Kwa nini wale wanaotumia sexy toy Yesu Kristo usiwasamehe, watupe mbali?
Why those who are using sex toys to forgive us and take them away?
Wale ambao wameendelea kukubuhu kutoa mimba, tafadhali Yesu wasaidie.
Those who are still aborting, help them.
Wale ambao wanatumia pitu ya kufika imeisha, Yesu wasaidie.
Those who are doing contraceptives, help them.
Yesu Kristo, kila namna ya dhambi na ubaya utusamehe.
Every kind of sin, forgive us.
Mungu, kiburi na kujisikia navyo utusamehe.
The pride and majestical in us, forgive us.
Hasira na uchoyo Bwana utusamehe.
Anger and selfishness, all kind of bad.
Kila namna ya ubaya Yesu tusamehe. Wewe ni kimbilio letu.
You are our refuge.
Kabla hatujataka vitu kutoka kwako, tunataka mahusiano na wewe.
Before we want things from you, we want a relationship with you.
Tukiwa wako vitu utatupa.
If we are yours, you shall give us things.
Kwa hiyo kabla hatujasema tunakutumaini, kwanza tuwe na wewe.
Before we say we depend on you, we shall be with you.
Tuwe katika maisha sawa na wewe.
Let's be in life with you.
Tafadhali Yesu, bariki watoto wako.
Please, Lord, bless your children.
Kila mtu anapolia ndani ya moyo, akisubmit udhaifu wake ndani yako, tafadhali Yesu kongomelea vitu vyote.
As we are crying in our hearts, as we submit our weaknesses, please, Lord,
Ninaomba kwa ajili waliojitoa maisha yao kwa ubatizo.
I pray for people who have given their life for baptism.
Na ninajua wako marafiki zao wanaotamani kubatizwa.
I know they are their friends who wants to be baptized.
Watendee kwa baraka katika jina la Yesu.
Do them in blessings in Christ's name.
Lakini pamoja na haya Mungu, ninaomba fanya mkutano huu kuwa mkutano ambao jina lako litainuliwa milele na milele.
But above all these, I pray, make these camp meetings as the congregation. Your name shall be praised forever.
Acha sisi tufe, maana sisi ni mavumbi.
May we die because we are dust.
Tafadhali majina yetu yasipae, ila jina lako lipae.
May our names not be praised, but your name, you shall be uplifted always.
Wewe ndio ambaye unapaswa kuinuliwa. Sasa watoto wako watakapokuwa wanarudi nyumbani, walinde njiani, linda nyumba zao, linda biashara zao, linda watoto wao, wafunike.
As your sons and daughters shall be heading back home, take them back home safely. Take their houses home. Take hold of their businesses, their children. Cover them.
Wanafunzi wengine watafanya mitihani wiki ijayo, wanarudi shuleni kwenda kusoma.
Other students shall be doing exams next week. They shall be proceeding with studying.
Naomba uwape area of concentration, waende wakasome maeneo ambayo watafurahia na wajue kwamba Mungu ni kimbilio lao.
Give them the area of concentration. They should be reading areas that they shall rejoice and know that God is our refuge.
Wamejinyima kidogo waje kusikia neno.
They have taken much of their time, come to listen your word.
Hivyo Baba, ninabariki mkutano huu.
So Lord, I bless this congregation.
Ninajua kuna mtu amekuja leo mara ya kwanza na kuna mtu amekuja leo mara moja.
I know that someone has come here for the first time, and someone has come here once and for all.
Neno hili la uzima, tafadhali abadilishe maisha na njia yake.
So today's world of life, may it transform our lives.
Tenda hivi na kuzidi,
Do this and much more.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.